Mgodi umezinduliwa rasmi hapa manispaa ya Songea, mtaa wa Zanzibar, barabara hii inayoelekea msikitini, tayari kwa ajili ya kutema madini, yale madini yenyewe ya ndani kabisa. Yale madini yanayopatikana ndani ya mgodi huu ni vile vifaa ama zile huduma zinazotolewa na Azam Media ambayo kwa sasa hivi ndio habari ya mjini.
Mgodi mpya wa hapa Songea, tunao mgodi mwingine pale Mbeya, na tumebakiza mikoa mingine kama minne kwa maana ya Songwe, Rukwa, Njombe pamoja na Iringa.
Mafundi mpaka sasa wapo kazini, wanaendelea na kazi. Kwa hivyo tuwakaribishe sana wateja wetu, karibu GM Electric.
Kutoa huduma hapa za mauzo pamoja na matengenezo ya ving'amuzi vile vilivyoharibika bure kabisa.
Nishukuru Azam Media kwa kufungua mgodi leo, tunawapongeza, tunawashukuru sana.
Kwa hiyo nasema tunashukuru kwa kusogeza mgodi huu hapa Songea ili na watu wengine wafaidike.
Lakini Azam Media mkaamua kutuongezea mgodi mpya ambao ndio mgodi huu wa tatu tulionao. Kwa tuna migodi inayotema makaa ya mawe, tuna mgodi unaotema mahindi na mgodi wa tatu sasa unatema habari, michezo na burudani katika wilaya yetu ya Songea na mji wetu huu.
Wilaya ya Songea ni moja ya wilaya ambazo bado hazijafikiwa huduma hiyo. Mgeni rasmi amesisitiza sana kama tunaweza tukawasaidia na wenyewe kupata huduma hiyo. Nimelipokea na ninalipeleka kwa ajili ya mikakati ili kuongeza kwamba sehemu zingine Ruvuma, Songea, ili wakawa sehemu ya huduma hiyo ya visimbuzi vya antena.
Kutoka hapa manispaa ya Songea, mkoa wa Ruvuma, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam News.